Hapa vipi?
Poa, fresh.
Fresh. Sawa, tuizungumzie KMC. Tunaona maandalizi yanakuwa ya moto zaidi ikiwa tumeanza msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Namna ambavyo msimu ulivyoanza, nyinyi kama wachezaji kwanza, mna lipi la kuzungumza?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu kama wachezaji na ukiacha kama timu inakuwa ina malengo yake zeni season inavyoanza. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini tutafanya mazuri katika msimu huu.
Ndio. Pengine labda ni msimu ambao wenye tafsiri tofauti na vile ambavyo mnazungumza kwenye vyumba vya mazoezi huko.
Ni msimu huu ni ujue bwana, mpira ni mchezo mgumu sana, halafu hadi ligi inavyoanza msimu huu tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo huwezi ukaufananisha msimu uliopita na msimu huu, na hatuwezi kusemea msimu huu kwa sababu ligi ndo kwanza mechi ya tatu au ya pili. Kwa hiyo sisi tunashukuru mwalimu, tunajiandaa vizuri na isitoshe tuna mwalimu mpya ambaye ni huyu mwalimu ambaye ametoka Brazil, Maximo.
Yes, Maximo.
Kwa hiyo bado tupo naye na bado tunapokea mafunzo yake, naamini tutafanya vizuri msimu huu.
Stopa, ulipata umaarufu sana katika michuano ya ndondo, baadaye ukaenda timu mbalimbali za Championship, ukaenda KVZ na baadaye kurejea ligi kuu ya Tanzania bara. Kwako safari hii ya mpira, nani ambaye amekuwa anakufanya unamwangalia ukati tamaa? Yaani ukimwangalia unasema licha ya kwamba anapitia huku na huku, lakini sikati tamaa, naendelea kupambana.
Mimi tangu naanza kucheza mpira naangalia Erasto Nyoni ndo nilikuwa namuangalia sana.
Nini kinakuvutia kutoka kwake?
Utulivu wake, jinsi anavyocheza na jinsi anavyomaki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naangalia vizuri vyake na mimi niweze kukopi vitu vizuri, niwe zaidi bora zaidi.
Na wale ambao bado wanakipiga mpaka leo, ukitazama namna ambavyo wanaendelea kufanya vizuri, pengine labda wanakuinspire namna moja ama nyingine,
Ni wapo wengi.
mkiwemo watatu
Yupo Jobu,
Dickson Job, mwingine
yupo Baka,
Ibrahim, mwingine Wilson Nangu.
yupo Nangu.
Okay, mtokea JKT yupo Simba sasa hivi.
Bwana Stopa, kuna mshambuliaji gani ambaye licha ya wewe kusifika kwa ubishi, lakini ndani ya uwanja kila unapokutana naye unasema leo kazi itakuwepo?
Soa.
Jonathan Sowah.
Ana nini kinachomtofautisha na washambuliaji wengine labda?
Okay.
Yule ni steka ambaye mtata mtata, ni mbishi mbishi
Kiuchezaji.
kiuchezaji.
Okay.
Kwa Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao unalaga na viatu ukikutana naye.
Hata yeye mwenyewe shughuli anaonaga, hata yeye mwenyewe shughuli anaonaga.
Anakufahamu vizuri.
Anifahamu vizuri kwa sababu walikuja hapa walikufa 2-0 msimu uliopita ile. Naye kuwepo kwa sababu naye alitoka alifunga mechi 6 sio mfululizo akiwa Singida, then akaja na sisi akakutana hapa akuendeleza kufunga, tuliwafunga 2-0.
Akiwa Singida.
Kwa hiyo ni steka mzuri.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.